Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Unajua wahubiri wanakabiliwa na vita. Kuna vita ambayo ipo automatic, shetani anaibuni. Wahubiri wanapitia pia kwenye majaribu. Hebu tumwombee pia mhubiri Mwakasege. Naelewa amepata tatizo la msiba wa mtoto wake wa kiume. Mazishi yalikuwa juzi hapa. Ni pigo, ni shetani anatafuta kuvuruga ile huduma yake. Na nikwambia kuna wengine wamefurahi. Na tulijua tu. Wapo. Labda hawapo Iringa hii, wako kule. Kwa hiyo tuiombee familia ya mtumishi ule. Lakini unajua hata wengine wanapenda kuwa wamama wachungaji. Hey, wewe kama una wito usikimbilie kuwa mama mchungaji. Kwa sababu utakuwa mama mchungaji alafu utabeba ule mzigo. Ninaeleza hivi kwa sababu yapo makanisa mengi yameharibiwa na wamama wachungaji. Waombeeni wamama wachungaji. Wamama wachungaji wengi wako zero kiroho. Waombeeni. Kwa nini? Kwa sababu vile vita vinapokwenda vikigonga kwa huyu mchungaji vinarudi kwa mama mchungaji. Akipigwa kama sasa na yeye hajakaa vizuri, ndio hapo unakuta kanisa mama mchungaji badala ya kulijenga analiharibu. Kama huna wito usitamani kuwa mama mchungaji. Sijui naongea na mtu hapa, sielewi. Roho wa Bwana aseme na wewe, lakini kama una wito tamani uwe mama mchungaji au mhubiri, hivyo vyote vile. Lakini hizi ni kazi hizi za wito zina vita, zina mashambulizi, shetani hapendi. Yesu anasema mtakuwa watu wa kuchukiwa. Kwa nini unichukie wakati mimi nakuombea? Kwa nini unichukie? Hata kama nikiwa na gari, gari yenyewe ile naitumia kwenda kuombea watoto wako. Na saa ingine natembelea nyumbani kwako kwenda kukuombea. Au gari hiyo naitumia kwenda kuhubiri. Tumetoka Ikuyu kule. Na gari wakati tunarudi tunafika mjini gari ikawa imeharibika. Nusu hata isifike nyumbani. Tumegharamia karibu 300,000. Unaona? Sasa hata kama nina gari, bado gari ile inatumika kwa kazi ya Mungu. Kwa nini unichukie? Ni roho ambazo zipo katika siku za mwisho. Haya, twende pamoja. Kama ni mpenda Injili, kemea hiyo roho na waombee wa mama wachungaji, mkumbuke mhubiri Mwakasege na ombea, waombee watumishi wa Mungu, watakie mema, usiwaongezee majaribu, usiwaongezee matatizo, wabariki, wasaidie katika mizigo walio nayo, katika wito walio nao. Omba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tetea watu wako, tetea watumishi katika siku hizi za mwisho. Neno linasema mtakuwa watu wa kuchukiwa kwa sababu ya jina langu. Bwana, tunatambua chuki ni kubwa sana katika siku hizi za mwisho, lakini Bwana tunaomba, tetea watumishi, tetea watu wanaopeleka injili, watetee wainjilisti, watetee wa mama wachungaji, wasaidie, wasaidie wahubiri wa injili. Baba, tunaomba wasaidie watu wako Bwana, wape neema ya kuhubiri, wape neema ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaombea wamama wachungaji katika jina la Yesu, watie nguvu, wasaidie ili wasaidiane na waume zao katika kupeleka injili, katika kufanya kazi ya Mungu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.